Natazama naona sasa, anauliza yuko Dar es Salaam. Unaweza ukawa uko hapa ukashangaa vikakuinua vitu vikakuweka mahali ambapo hukutegemea. Tuko kwenye dunia na dunia hii sio mbinguni, na lolote linaweza likatokea usipokuwa imara kwenye swala la imani. Nataka nikwambie dunia imeharibika. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie tayari moja kwa moja akaendelea na hayo matibabu, na ndugu zake wakaanza kumwelezea vitu namna vimefanyika kwenye matibabu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hakuna kitu kibaya kama magonjwa kwenye jiji tulio nalo sasa hivi. Ni kitu cha hatari mno. Kama ni watu wa Mungu, nataka kumtafuta Mungu, na Mungu amekuwa mtetezi kwenye kitengo cha afya. Mwelewe Mungu sana kwenye hili eneo. Unaona, na hapa huyu mama tunamsikia saa hii, matibabu ni hizo laki, na anakwambia ndio matibabu tunayoendelea nayo sasa hivi. Ukikutana na kutokea kwenye afya, unapofika kwenye vitendo ni hatari mno. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Akaanza kueleza pale, bwana, tumepambana ndugu zako kwa ajili ya kupambania hali yako. Alikuwa anajenga kule nyumbani. Hakika nataka nikwambie, bati zako alizonunua zote zimeuzwa. Ndio matibabu yaliyofanyika. Alikuwa anaendelea pale, alilima, ni mkulima huyu jamaa, alikuwa na mazao yake pale Tanga, magunia ya mahindi, anaambiwa yameuzwa yote na yametumika. Huyu mtu hana mwezi, ninavyokwambia, matibabu yake mpaka sasa hivi zaidi ya milioni 4 ambayo imeendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Na nataka nikwambie baba huyu yuko kwenye wakati mgumu, anaitwa Petro. Wakati anaendelea na haya mazingira, anasema mchungaji, nilikuwa sielewi, yaani ni kufumba na kufumbua, ninapata taarifa za tofauti zinazojitokeza pambania hilo zoezi la figo zifanye kazi. Kila baada ya siku 3 wanafanya mazingira ya kusafisha, na kila wanaposafisha ni 200,000. Na nataka nikwambie bado mambo yakawa ni tete mno, na hatimaye wamefika mahali wameyauza sasa na mashamba ambayo alikuwa analima ili apate hayo mahindi. Angalia huyu mtu namna anakokwenda, ameanza wapi na anafikishwa wapi katikati ya maisha ambayo anaendelea nayo. Unaweza leo ukajiwekeza chochote, ukipoteza swala la afya ya kufilisika ni sekunde. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Imani itendayo kazi ndiyo inaweza ikaanza kututengeneza kwa safari mpya. Nataka nikwambie ya kwamba hao watu tukaanza kupata mawasiliano nao. Wakati tumepata mawasiliano nao, Ijumaa wakawa wameingia hapa kwa ajili ya maombi zaidi na mazingira yao. Hiyo familia imekutana nyakati ngumu, hiyo familia imekutana wakati mgumu. Kuna mtu mmoja baba yao mzazi walimkaribisha pale nyumbani. Wakati wamemkaribisha pale nyumbani, huyo baba akajenga kibanda chake. Huyo baba ndiye ambaye anatengeneza haya mambo yote. Hao watu ndio wameingiliwa kwanza. Huyo baba mwenyewe aliyekaribishwa alishakufa, alikutana na mambo magumu akafa, na hatimaye akabaki na watoto, na huyo mama aliyebakia akajikuta anafilisika siku hadi siku, kwa sababu ya ambaye alimkaribisha kwenye ile eneo ambalo anakaa. Na hatimaye ndio hiki ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa. Wana vitu ambavyo vinaibuka moja moja, na sasa wameanza kuondolewa wote moja moja, wanafukuziwa Dar es Salaam. Sasa hivi familia yao kubwa iko Dar es Salaam, na tayari Tanga wanakimbia. Kwa sababu gani? Kuna mtu ambaye aliingia anatumia nguvu za giza, na katika nguvu za giza kuna imani yao. Wamesikia habari njema ndani ya Yesu Kristo na wakajifungamanisha sawasawa, ili wamuone Mungu wao akiwatetea kwa imani juu ya mapito yaliyo mbele yao. Kwa sababu hatutashinda kwa namna ya hivi, tutashinda tukiwa na Yesu na tukiwa na imani. Tunaposimama na imani kwa Yesu inawezekana. Tunapotembea kwa imani kwa Yesu tunashinda. Tunapotembea kwa imani kwa Yesu tunavuka. Wakati watu wametutegea mitego tusivuke, tukiwa na Yesu na imani tunavuka kwa jina la Yesu. Hakuna jambo litakalotuzuia katikati ya jina hili la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Biblia inasema katikati ya kitabu cha Matendo, wakati Paulo anaendelea kuhubiri, Biblia inasema aliazimu kuelekea Anakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Elima mchawi, na huyu mtu alifanya maajabu katikati ya kile kijiji, katikati ya ile nchi. Biblia inasema alijipatia matokeo ya fedha mara nyingi kwa sababu ya mambo aliyofanya. Iko nguvu ya giza na imani yake, lakini iko nguvu ya Bwana na imani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema wakati Paulo amefika, aliadhirisha mambo ambayo kijiji kile kikabadilisha mwelekeo, wakajaribu kupima kwa kadiri walivyoweza ya kwamba tulikuwa na Elima kwenye hiki kijiji, huyu mchawi anafanya miujiza, lakini kuna kali zaidi imetokea. Yuko mtu mmoja huko ana habari za Yesu, huyo ni mtu mwingine anaitwa Paulo, analeta habari za Yesu na ana nguvu kuliko Elima tuliyomzoea. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema yule jamaa akasogea karibu zaidi ya kitu alicho nacho, lakini anasema alitafuta namna aweze kununua kile alicho nacho Paulo ili na yeye aweze kukitumia. Wakati anapambana juu ya hilo eneo, Biblia inasema Paulo akiwa na macho ya rohoni akatambua kilicho ndani ya Elima ya kwamba ni uchawi na ameendelea kutesa watu mara nyingi. Biblia inasema hasira ya Bwana ikawaka juu ya Paulo, akamfunga jamaa yule asione muda wa siku kadhaa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hatimaye yule mtu akawa kipofu saa hiyo hiyo, akaanza kutafuta watu wa kumshika. Kuna watu walimwamini Elima, wakaanza kuona sasa Elima amefeli, yuko Yesu aliye hai, yeye ana uwezo, anaweza kuwatetea watu katikati ya mazingira yao. Nataka nikwambie, tuko hapa, tuko tunasikia habari za Yesu, tuko tunasikia habari za Kristo. Kuna namna tunavyopokea tunatofautiana. Niko hapa nikwambia, amini habari za Yesu zitakusaidia, amini habari za Kristo zitakusaidia. Unapoona watu wanalala, wewe shtua, tumetoka kwenye majanga, watu wameisha rohoni mwanangu, yaani hawako vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona watu wanaenda, wewe shtua, manake ni gari bovu sasa hivi. Tunataka tutengeneze mambo yaweze kwenda. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Niko hapa nikutangazie habari njema, ukimshika Yesu hautakorrupt. Ukimshika Yesu unasafiri. Haleluya! Hata wakiinuka washindanao na wewe, Biblia inasema watashindana, lakini hawatashinda, kwa sababu kwako utakuwepo uwezo wa Yesu aliye hai na uwezo wa Kristo una nguvu katika Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Namwambia hayo uliyopitia, yuko Mungu atakusaidia. Yaani wakati mwingine amenielezea mambo ndani ya masaa 2, niko hoi, mimi mwenyewe naisikia niko hoi. Masaa 2 unamsikilizia mtu, ujue namna ya kumhudumia anzia wapi mali wapi. Masaa 2 niko hapo nasikiliza, mpaka baadaye mimi mwenyewe niko hoi, nimechoka kabisa. Nikamwambia inatosha. Yesu ambaye yupo anaweza kukusaidia, na taarifa zote mbingu zinazo habari zilikuwa zinasikilizia tu, hatua uanzishe, kwa sababu ukianzisha safari Yesu anaimalizia. Wewe ukiamua Yesu anamalizia. Bwana Yesu apewe sifa. Kitendo cha kutoka huko kuja hapa, Yesu atakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa namwambia yule baba, Yesu atakusaidia, Yesu atakusaidia. Nikakuwa ninazungumza maneno ili nipate presha ya imani, nipate nguvu ya imani, maana masimulizi yamenifikisha mahali pa kunichosha. Wakati nazungumza namna hiyo, naanza kuona kiwango cha imani kinasogea, kiwango cha imani kinasogea. Wakati niko naendelea, nataka nikwambie tayari namwona jamaa naye machozi yanatiririka. Nikasema sasa kuna kitu kinaingia, kuna kitu kinaingia, kuna imani inaingia, kuna uwezekano wa namna ambayo sasa ameanza kuona mbele kuna nini. Alikuwa anaona kifo, anza kuona kuna maisha. Alikuwa anaona sitaishi, anza kuona kuna maendeleo. Bwana Yesu apewe. Nataka nikwambie, wakati tuko tunazungumza, tuko hapa, nikafanya maombi juu ya baba, niliinua maombi nikaomba, nikamwombea yule baba na yule.
Ile Jumamosi kuamka, ilikuwa ni Ijumaa, tuko hapa kuamkia Jumamosi, na watu wanafahamu, watu waliopitia magonjwa yale, ule mpira wanaotoboa kwa hewa na uingizi unakwenda kwa ndani, alafu umefungwa hapa na kundi fulani za kudhibiti mazingira, ili mazingira yote hewa isipite, maana hewa ikipita hapo inasababisha bakteria. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akawa ameweka hapo, wamezingira hayo maeneo, funga funga vizuri, na hatimaye tukafanya maombi pale, nikamwambia mkono wa Mungu utakutangulia, na huyo mchawi huyu mshirikina, Mungu atadili naye tu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nataka nikwambie tumeachana Ijumaa, akakaa pembeni pale, alafu akatoka akaanza safari, akafika nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake, amekaa akalala, ameamka Ijumaa, Jumamosi asubuhi. Anaamka Jumamosi asubuhi akiwa amelala pale kitandani kwake, anaona ule mpira umechomolewa wote, umekunjwa, umelazwa pembeni, na zile bandeji zote zimefunguliwa, zimewekwa hapo pembeni, je, amelala pembeni, aliyemfungua hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Anatoka na vile vitu, familia inaanza kumwingia, umefanyaje? Anasema ndugu zangu, haya na mimi ni maajabu niliyokutana nayo chumbani. Nilipolala naona ule mpira umechomolewa na ule mpira umefungwa uko pembeni na zile panga. Wewe unavyoona hapo kama mtu mzima, maana mtu mzima unaona mengi. Wewe unaona nini? Anasema mimi mwenyewe haya siyaelewi. Anasema basi chukua hiyo mipira, chukua na hizo bandeji zake, nendeni kwa madaktari wakathibitisha chini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Waende wakathibitisha, kwa sababu hilo tumbo ambalo limebaki hapo kiafya inaweza kaleta changamoto nyingine. Nenda kule, alafu wakasema madaktari kuna nini? Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakaondoka wakaenda Mloganzila tena Jumamosi, wakaenda Mloganzila Jumamosi. Wamefika kule Mloganzila wakakutana na madaktari. Walipokutana na madaktari wakamuuliza, mmefunguaje? Asema sisi tumeshangaa, haeleweki mtu aliyefungua na vimekutwa kwenye kitanda. Mimi nimelala upande huu na vyenyewe vimelala upande huu, vimelazwa. Madaktari wakajielekeza kwenye kidonda, wakacheki, wasema kidonda hakina shida, hapana shida yote. Sasa nini kinaendelea sasa? Yule mama sasa mnatusaidiaje sasa? Mnaona nini sasa? Anasema nyinyi nendeni nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nyinyi nendeni nyumbani. Kliniki yake ni tarehe ngapi? Kamtajia pale ni Jumanne. Anasema aje Jumanne ndio tunaweza tukaangalia zaidi, lakini hana tatizo ambalo tunaliona hapa ambalo linamsumbua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jamaa yule huyo wakamsafisha pale tu kupitisha kama zile dawa za kuoshea pale kwenye kile kidonda, wakakufunga pale, sasa bwana wewe rudi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Jina la